Mambo hadharani.
Kama nilivyosema, tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku mbili tatu zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi.
Siku tatu.
Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, tufanyeni subira. Tufanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ninayoongea. Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema? Ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patana. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, CEO kusema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Naitwa Sada Kiba, natokea ITV Media katika gazeti la Nipashe na The Guardian. Kwa taarifa za kocha msaidizi Suleiman Matola kwamba leo Ijumaa timu itaingia kampeni na kuanza mazoezi, lakini kocha huyo yuko kwenye timu ya majukumu ya timu ya taifa. Je, timu kwa sasa hivi iko chini ya nani?
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko.
Kakaangu. Yes, hiyo.
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko, na kesho Bwana Haji alivyosema tunamtangaza mtu rasmi, na tunapomtangaza yule mtu timu itakuwa chini yake. Ndio maana timu itaingia kambini kuanzia Jumapili. So kesho tunapomtangaza yule mtu atakuwa chini yake, na Jumapili timu inaingia kambini.
Naam.
Naitwa Tobias Sebastian. Swali langu ni kuhusiana na usajili. Juzi kama si jana, kuna sio niseme ni press release au ni fixture ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika ligi. Miongoni mwa jina ambalo halijaonekana ni la Tadeo Lwanga, lakini pia kuna jina jipya ambalo limeonekana ni Doxa Kaganji kama sijakosea, kitu kama hicho. Sasa swali langu linakuja vitu viwili. Tukawa tunaomba ufafanuzi usajili wa Tadeo kwenye ligi pamoja na Doxa, lakini pia kulikuwa na taarifa kwamba Francis Kahata amekatwa kwenye usajili wa ndani, ameingizwa Perfect Chikwende.
Tuanze na ile ya Tadeo. Tadeo Lwanga. Tadeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile CAF window, free agent player.
Yes, sure. Free agent is okay. Yes.
Swali la pili, Kahata.
Hilo la Kahata kwamba anaachwa.
Yes. Kahata pia.
Hayupo kwenye sio kuachwa, hayupo kwenye usajili wa ndani na ameingia Perfect ambaye ataenda kucheza tournament za ndani Kachi Cheza Champions League.
Mi nadhani
Haji, samahani, kumradhi, naomba sio.
Ah, shehe wewe.
Mwacha anaweza kujibu.
Unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapo?
Yote.
Wewe kwa nini unaogopa sijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu?
Anajua utampiga propaganda.
Tulia shehe, tulia. Tulia. Usichague nani wa kujibu swali.
Haji, hilo ni la kiutendaji zaidi, hatujibu sio kocha majibu sio.
Hapana, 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 hapana.
Aje watapika propaganda.
Mimi ndio media officer wa Simba. Right?
Halitaki siasa.
Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali. Ishu ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup.
Unaona? Napiga siasa. Huyu.
Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini. Story ni Super Cup baba. Tunazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Naam.
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji, jambo ambalo litapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji hawatoshiriki katika ligi ya nyumbani. Usajili umefungwa tayari dirisha dogo. Wachezaji wapya walioongezeka watakuwa kwa Champions League tu ama na nyumbani? Na kama watakuwa na nyumbani, ni nani ambaye amefanya selection kwamba wachezaji hao watumike Champions League, wengine watumike kwenye ligi ya ndani, ili hali benchi la ufundi halijakamilika?
Swali zuri sana.
Swali zuri sana.
Sana.
Lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ni lile lile jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka, wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.
Kaka Haji na Mkude jana ameomba msamaha, sijui imekuwaje.
Kesi yake.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji.
Yeah.
Huyu. Hapa. Hilo ajibu yeye.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa bado.